Dakika 20 pale baada ya saa 2 asubuhi, kama K kama kawa, unasema kama K kama kawiz. Tuko hapa bana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Brana, tafadhali nitengenezee kipoporipo cha mgeni. Wewe sawa sawa. So kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, mgeni wetu tayari ameshatimba mjengoni.
Naam.
Tumekwambia mapema asubuhi tutakuwa na nani, tunakuja kuzungumza nini, kwa nini tunalizungumzia hilo.
Ndio.
Hii nchi ina wingi wa vijana ambao kila siku tunawazungumza asilimia 75, lakini sehemu ya hao vijana wengi kila uchao wanasoma, wanatoka, wanaingia kwenye market.
Yes. Wana graduate. Ndio.
Market yenyewe nafikiri soko limechafuka.
Limejaa. Yaani liko vibaya. Wauzaji ni wengi, wanunuzi ni kidogo.
Maana tukiangalia transition, wacha mimi nizungumzie kule ambako nakujua, manake hii ya CBC kidogo huwa yafika mahali yanipiga chenga.
Yes. Chenga.
So bado tuko 844 huku juu. Higher education bado tuko 844. 844 wamaliza 8 high school. Transition hapo serikali inasema ni 100% na haijoke.
100%.
Haya, haya 100% wameingia, huo ni 1 million and some stuffs.
Let's go with the 100%. A few hundreds of thousands, yeah.
Sawa. Huku kwa higher education wakishamaliza form 4, transition hapa sijui mbona hawaisemi ni 100%.
Yeah. Let's just go with that 100% still.
Hiyo.
Yeah.
Sasa hao ni 1 million wameingia huko kwenye vyuo, whether ameenda TVET, whether ameenda university, whatever the place.
College, whatever. Yeah.
A million now. Baada ya mwaka milioni wamemwagika, anamwagwa kama feri.
Ndio.
Wow.
Wote wanatakana waingie kwa vibarua.
Watu wanapanda pale.
Wanaenda wapi?
Soko limechafuka my friend.
Na ukumbuke, mind you, exactly.
Na mwaka jana ilimwaga feri.
Na kuna wewe uko na mzee wako labda na miaka 59 bado hajaretire.
Ndio.
Na kuna babako pia bado hajaretire.
Mjomba.
Kuna mjomba yuko hapo.
Kuna mwingine ni nyanya kabisa.
Ako 72.
Na bado
Amekataa. Anasema we mtoto wa juzi.
ako private sector.
You need 5 years experience.
Anapiga dili.
Kwa hivyo ni kubaya.
Ni kubaya. So tuko na mgeni hapa ambaye yeye atatuambia utaalamu wake.
Ndio.
Anajihusisha na nini, anafanya na nini, na hii suluhu ya feri kumwaga kila mwaka.
Tutaitatua vipi?
Na watu wametoka na taaluma mbalimbali.
Za kisawasawa tena.
Yani watu wanafanya kazi mbalimbali.
Ndio.
So tuambie mgeni ni nani?
Naam, tuko naye hapa mgeni wetu ambaye anaitwa Reagan Kalee. Na yeye he's the CEO of
Wosif.
Weusi Fix. Now he's going to tell us why the unique name, but today he's going to be talking about connecting skilled laborers to potential clients. And I feel like this is a topic that needs a lot of conversation around, because majority of the time we find that a lot of students or a lot of graduates come into the job markets with so much skills, but wanataabika. You hear someone graduated like 4 or 5 years ago, there is no jobs, mtu amekaa na hustle. So he's going to be giving us also a deep introduction to how he came up with this idea and what he's been doing before this idea. Karibu sana, Bwana Reagan.
Asante sana. Okay, thank you first of all. Mtaniruhusu niongee Kizungu.
Okay.
Yes.
Okay, thank you first of all for giving this opportunity to come and talk to everyone. First of all, my name is Reagan Kalee. Previously, before I came up with the concept Weusi, I used to be an employee for 10 years. I worked at Airtel Kenya as a customer service, Airtel Money Process. And then I went to Kilibet as a country manager for Kilibet. Yeah, and then, so the thing is, how did I transition to Weusifix? Sai, the first thing is, there is this age of AI where everything, watu sisi kama binadamu, we humans, we are being replaced.
Ndio.
The world is pivoting to technology, like graphic design, for example, venye nilisema, is being done by our machines. Ukiangalia kwa website yetu tunasema the future is human. Because technology itafika point itaisha.
Uko sure itafika mahali itakwama?
Obviously, everything has a breaking point. Ukiangalia kwa latest news, ukiangalia maybe Forbes and stuff, unapata Meta, for example, Facebook, walifuta watu engineers almost 1,000. And then sasa wameanza kuwarudisha kazi.
Pole pole.
Yeah, why do you think so? Because first of all, technology ya AI ni expensive.
You can pay an engineer 200,000 afanye hiyo kazi, but you can't pay an AI 1 million na bado itafanya kazi, bado mimi lazima nirudi nikae. Your brain is irreplaceable.
Yes.
The same thing, your skills are irreplaceable.
So the future is not AI.
The future is human.
Kwa website ya Weusifix.
Imesema the future is human. Yeah.
Ah, napatia watu hopes bado. Let's continue.
Inafaa hivyo. Yeah, so the name Weusi, back in the days, that is around 2017, me and I had a friend of mine, tulikuwa tunafanya some hand jobs, hizi ma tailoring na nini. Personally mimi sijui kushona, but I loved the concept venye watu wanashona. Alikuwa anaitwa Shafi Weusi. So hiyo jina Weusi ndo tulianzia hapo.
Oh, yani hilo ndo jina lilopewa na wazazi, Shafi Weusi.
Hapana.
Oh.
Hiyo jina ya hiyo venye tulikuwa tunashona ilikuwa inaitwa Weusi.
Oh, okay.
So mimi Reagan Weusi, Shafi Weusi.
Oh,
Yeah, so tulikuja na the name Weusi and it just stuck. Tukabadilisha from Weusi Culture, Weusi Fix, Weusi Express hivyo. Yeah.
Oh, okay. Yani before tuje huku kwenye Weusi huku, umefanya kwa kampuni ya Shamsa, ukatoka ukaenda ukawa mkurugenzi wa kampuni ya Barisa. Unaelewa?
Yeah.
Alafu ukaona mimi bana kuendelea kufanyia Shamsa na Barisa kazi haiwezekani.
Haiwezekani.
Ni kitu gani ambacho kwamba kilikupa huo msukumo before sasa mje mtengeneze hapa katikati? Kumbe before tuje kwa Weusifix pia kulikuwa kuna Weusi ya kushona.
Ushonaji.
Ni kitu gani ambacho kilikusukuma ukaona, ah, potelea mbali, mi nimechoka na kuwa chini ya Barisa na Shamsa?
Okay, personally mi naona I'm not that person mwenye naweza kuwa contained. Mind yangu ni inafikiria sana.
Okay.
Yeah, so niliona, okay, kama naweza build startup. Kilibet ilikuwa startup hapa Kenya.
Okay.
So tulianzisha from scratch.
Wow.
Yeah, from the website, the work, including the offices ndio tuliset up. So niliona kama naweza build kitu ya mtu, how about I build yangu? Yeah, and nikatuma resignation na hivyo.
Okay.
Kama unaweza build kitu ya mtu from scratch, mbona ni si build yangu?
Mbona usibuild yako?
Then ukaandika barua ya kuacha kazi na ukaenda kubuild yako. Yani ulitoka tayari ukaenda kubuild yako. Why ukaamua uwe na partner instead? Si mimi nimesaidia kubuild ya Barisa, so wacha niondoke huku, lakini nije nianzishe kitu changu. Lakini hapo hapo tena ukatafuta na mtu mwingine.
Software engineering ama software building startup, for example, is a very hard concept.
Yes.
Ni kitu rahisi tu tukiongelelea hivi.
Oh.
Kubuild startup, kumbuka kubuild hiyo software peke yake is just one of the task. Kuna marketing, kuna kama sahii niko hapa, system lazima ikuwe up. Siwezi kuwa hapa at the same time ni build system. Kuna kupitch kwa investors, kuna kujaribu kuenda kwa hizo ma conference, ma meetings na manini. It's not something yenye unaweza fanya peke yako, unaweza lose mind yako in the process.
Okay.
So you need extra hands, of which mimi na Barak in the process ya kubuild kitu tumeongeza tena mtu wetu mwingine anaitwa Caroline.
Oh.
Yeah.
Now you are three.
Now we are three. Yeah, because at some point, kama sahii niko Mombasa, wao wako Nairobi. For example, kuna a conference that needs to happen. I can't be in Mombasa right now and be in Nairobi at the same time.
Okay.
Yeah, at the same time Caroline akipitch, we can't have Barak pia ako somewhere. Ye lazima kuwe kwa system, because if the system goes down right now, we've lost data. Yeah.
Shamsa.
Okay, so now tell us through the concept. For instance, I'm someone that has a skill and I want to get in touch with Weusifix to ensure that I'm put out there so that watu wanaweza kuni access. How is the process?
Okay, for now tulieka in system yetu ni open source. Unaweza download kwa simu yako, ujicreate account peke yako, uweke details zako, kila kitu. Sisi kitu tutafanya, tuta verify kama wewe ni scammer ama nini. So hizo vitu kama kuweka ID, kuverify phone number through OTP.
Yes.
Yeah, it's open source. Sahii hata hatulipwi anything. Also in the process ya onboarding ama acquisition, we are also trying to partner na TVETs. Kama tumepartner Kisauni TVET, tumepartner na Kenya Coast, TUM, tuko in the process, Marianist, and very many other institutions. Yeah, we are also trying to do guerrilla marketing hii ya onboarding ya street. Kama ukienda pale Autoport au ma mechanics wako pale, tunatumana watu waende wajaribu kuwaregister, wapige picha, waexplainie, because you realize watu wengi wenye wako kwa hii sector ya informal sector, they don't even have smartphones.
Yes.
Sahii nataka mama fua uje anifulie pale, utapata the only simu ako nayo ni feature phone kabambe. So lazima umuexplainie atabenefit aje, umuoneshe venye anaingia hivyo.
Now, you've mentioned the aspect of security. I do understand you've said I can go into, it's an app. I can download the app, go ahead and fill in my details and say that maybe, for example, I'm a mechanic. How do you verify I'm actually a mechanic? Because if you're only getting my ID and you're planning to link me up with someone that wants to get the job done, how do you ensure that I'm qualified enough to get the job done?
Okay, for starters, right now, apart from just verification, the details, the phone number, we are trying to also have people upload their documents.
Okay.
But you realize in Kenya, 60 to 70% of our watu wako kwa informal sector wamelearn hizi vitu through apprenticeship. Mimi niko na anko yangu fulani ako na gari ya project car, naingianga chini ya hiyo gari, natengenezanga carburetor hivyo hivyo kila siku, and then I learn in the process. So these people, you can't, they don't have document, they don't have the paperwork, but they are good at what they do.
Yes.
So we've initiated kitu inaitwa smart contract, where today amempatia kazi, atamwachia review na rating that way. So in the process, tukikuwa na kama sahii tuko na mechanics kama 1000, akipata kazi na unampatia 5 star, 5 star, 5 star, atakuja juu. So yeye atakuwa more likely kupata kazi kunishinda.
Okay.
Yeah.
Again, matter of security, because now the world is a bit scary. You've connected me with someone that is, again, a mechanic. They've come to my place. They're fixing the car in my house. Ndio. How sure am I that this person, ama in case of an incident, ametokea ni mwizi ama ni jambazi, how do we go about that?
They upload their good certificate of good conduct.
Okay.
Yeah. We are trying to procure a system yenye ukiweka namba yako ya simu, inaleta details zako zote.
Okay.
ID, date of birth, location, everything. Yeah, so kama uko na criminal record kidogo, yeah, but for now, we are in the initial stages of onboarding.
It pops up.
Hatuwezi eka stringent measures, itafanya watu wengi wa shy away. Ndio maana apart from just onboarding these people on the street, we are also onboarding them through institutions. Kama niliona juzi the governor alikuwa anataka kuanzisha project ya Skill Mtaani.
Skill mtaani, yes.
Yeah.
We pitched to Ministry of Youth and hii agenda
Yeah, agenda, yes.
Yeah.
3 months ago about the same same thing. Tukaambia, okay, we can do a wide network coverage of Mombasa. We only need to have these TVETs on board, and then sisi tutawapatia software yetu for free.
Yes.
Yeah, even if today the governor does the Skill Mtaani, how watu watapata job? You've been to, I believe all of us have been to Kisauni. Tumepata na Dream Achievers Organization.
Okay.
You know it, yeah?
Yeah.
In Kisauni, sorry to say, it's not, haina reputation poor in terms of drug abuse and all that. The vijana there, they have the skills now. Let's assume the governor pushes the skill thing. They have the skill. How will they get the job into the job market?
Okay. Haya, tuende jamani tukapate tone la spoti hapa. Brana asini meze. Alafu tukirudi tunaendea na ni Reagan Kalee.
Yes.
Mambo siku hizi yanakwenda kimtandao. Everything mtandaoni.
Kabisa.
Tangu tumeanza kuagiza chakula, sasa hivi tuagiza watu wa kutoa huduma through mtandao.
Kabisa.
Weka hapo hapo, utafikishiwa maji na mtu atakuja through mtandao. Tunarudi tena hapa, tuko na Reagan Kalee ambaye ni moja ya waanzilishi wa Weusi Fix. Nini yao inaitwaje hii? We got you.
Yes.
Inaitwa nini hiyo kitu?
Ni slogan.
Ni slogan.
Is it?
Yeah.
Ni
We've got you.
we've tagline.
Tagline.
Na
We got you.
Yeah.
we
We got you.
got you.
Oh.
Mbona mnanisomea vitu ambavyo haviko hapa?
Yeah.
Eh? We got.
Ngoja mwenye kampuni aseme.
Ehe.
Inafaa kuwa we've got you.
We've, oh, so hapa Okay.
Sawa.
Aya,
But he truly got a lot of people. Now,
Yes.
you've talked about someone can go to the website and register themselves as a service provider. So when we think of the pricing aspect, how does it work? So when I go register myself as Mama Fua in your website, do I also quote the price I charge? Ama that's between me and the person that you connect me with. That's when we get to discuss that.
Basically, as we are only giving guys the platform, as we don't do the pricing or anything.
Okay. Mm.
Anaweza decide anasema, "Okay, I'll charge 800 shillings," but they can either put it on the platform or they can just negotiate.
Mm. Mm-hmm.
Yeah. As the only thing we are doing is just creating the space for this person to put him or herself out there.
Okay.
I'll give you an example. Today we have DJs or MCs.
Mm. Mm-hmm.
A DJ ukipeleka leo Al Capone or aende apate watu wa 1922 wanataka DJ,
Mm. Mm.
maybe their pricing is different.
Mm-hmm.
So akisema atacharge 5000 shillings, Al Capone maybe is paying 20,000 shillings.
Mm.
Si atakuwa amejiunda quote?
Mm. Yes.
Yeah. Maybe anataka kwenda Alchemist Nairobi, na Alchemist needs a DJ.
Mm. Mm-hmm.
Alchemist is going to pay 1500.
Mm. Yeah.
Yeah, so they cannot actually put a price on their service.
Mm.
Yeah. And then, okay, for the Mama Fua, sorry, Mama Fua hawezi sema anataka kulipisha 1500 and then anakuja apate ni mko na laundry basket tatu.
Mm-hmm. Mm. My thinking is, you know how it usually works in some probably other platforms. They say I charge 800 per hour or like 10,000 per hour. That's what I was mostly asking.
That is okay, for us, I'm looking at it as a traditional way of billing because I'll give you an example.
Mm. Mm.
There's our competitor, somebody who actually has a similar concept for basically Mama Fua.
Mm-hmm.
What they do is they source the Mama Fua, they give them everything, and then wanaeka maybe it's a laundry basket and everything, like they have all the details.
Mm-hmm. Yes.
So when you are ordering this Mama Fua, you are going to pay the amount that is on the app.
Mm. Mm.
But as we don't want to do that because that is going to limit potential ya huyu mtu.
Mm.
Sasa nikisema a graphic designer will charge 1,000 shillings per hour, what if the graphic design is something big, something sophisticated?
Mm. Yes.
Tutakuwa tumelimit tu jamaa kutengeneza pesa yake. And then remember, these people wenye wanaeka hiyo per hour or something, they also get a cut from that.
Mm. Mm.
As you are not getting any cut from anything.
Now, unajua tuko kwenye ulimwengu wa biashara. Kama Reagan nimekusikia vizuri, umesema kuingia hapa ni free.
Yeah. Mm. It's free.
Hicho ni chambo, kitu cha kwanza.
Mm-hmm.
Lakini wao wale ambao kwamba mnaweka hapa ndani, mama fua, wale ambao ni plumbers, wale ambao kwamba wanafungua mashimo ya maji taka hapa
Yeah.
Mm.
town, ni watu ambao kwamba wanafanya hizi kazi zetu za mikono kwa wingi tu. Now nyinyi kama vijana, maana umesema hapa umeacha kazi, umeanzisha hichi kitu. Kipi ambacho kwamba kinakuweka mjini ikiwa hii umeitengeneza kwa nguvu kubwa na mmetengeneza mko watatu, ndio mnakwenda kupitch kwenye taasisi za elimu ambako wale watu ambao kwamba watakuja kuingia kwenye market wanatoka.
Mm.
Nyinyi benefit yenu ni nini?
What we are getting from Weusifix?
Mm.
Yes.
Okay, at the end of the day, we will be charging subscriptions.
Mm.
Hiyo fafanua.
Mm.
Yeah, in that kuna features mingi sana tuko nazo.
Okay.
Kuna hiyo ku accept booking, the booking process.
Mm-hmm.
Kuna kuwa contacted through WhatsApp. Kuna kupata hiyo message mtu akikubook, instead of wewe kupata urudi hadi kwa app upate notification, unaweza pata hiyo SMS kwa cell yako, normal SMS, sorry.
Mm. Mm.
So ndo access hizi premium features, you'll be paying $2 a month.
Okay.
Yeah.
Hapo bado mmenitia chaka.
Mwambie in Kenya shillings also.
Dollars naijua. Hiyo malipo ya pesa hainisumbui. Hata ikija in whatever, hata ikija in yen hainisumbui.
Yeah. Mm. Yani for also the people that are listening to us, ndo wajue.
Yani kuna kitu ambacho sielewi.
Mm.
Town hapa tulikuwa tumesema asubuhi pale, mjini hapa tunaishi.
Yes.
Sawa. Kuonboard watu hapa ni free. Hiyo ndio umesema. Now Nyinyi, wewe na wenzako watatu, wawili au wengine, mko watatu as so far vile umemention.
Yeah.
Wengine wako Nairobi, wako hapa Mombasa. Mnaishi vipi mjini na nyinyi vijana?
For now, unauliza about subscription ama venye mimi sahii I'm making a living
Okay, through this
How are you making money out of Weusi Fix?
out of Weusi?
Weusi Fix.
Yes.
Yeah, so for now we are not making any money out of Weusi.
Yes.
Yeah. What we are doing is sahi we are trying to onboard people on a free basis.
Okay.
All right.
Yeah, but at a later date of which tumeshai float kwa website, we will be billing subscription.
Okay. Ah.
Yeah, tuta limit some of the features for premium subscribers.
Oh, okay.
Yeah, for now they are free because sahii mtu akirequest mtu atapata hiyo message mtu amekurequest na unaweza enda kufanya hivyo. Kuna hiyo option ya unaweza kutumia na mtu direct SMS, unaweza tumia Amsa,
Yeah.
Shamsa.
Sure.
Shamsa, sorry.
Yes.
Yeah, it's okay.
Naweza mtumia SMS apate.
Yeah.
So those features tutazilimit because assuming tuko na venye nilikuwa nimesema a thousand mechanics, not everybody will access hizi vitu zote.
Mechanics, yes.
Kumbuka, for me to get SMSs online, lazima ninunue SMSs through African Stocking ama on Phone Media or whichever subscriber.
Ndio.
For me to have hii website inaweza host hizi picha zote, lazima nilipe Amazon AWS.
Yes. True.
Yeah, so hizi vitu zote zinani consume pesa. So how will I make this money? Only if I limit some of this stuff for people who will be able to pay
To subscribe ndio waweze kufikia hizo huduma.
to subscribe. Yeah.
Oh, wow. So now saizi tuko hapa. Ni kipindi cha muda gani? Because hawa watu wa kutoa hizi huduma automatically wako.
Yes.
Inategemea na speed na uwezo wenu wa kuwa on board. Na kwa yule kijana ambaye kwamba anakusikiliza, because hapa pia tunazungumzia vijana, na sehemu kubwa ya vijana ni watu wa quick fix.
Yeah.
Quick fix in the sense ya kwamba juzi nilikuwa nazungumza na nani pale Shamsa, tulikuwa naye Red Cross, yule member alikuwa anasema vijana wengi wanapenda kupata sent, yes, kwa haraka, lakini wewe sijui utatujibu vipi, kwa sababu Shamsa na Barisa wameacha kazi, lakini wameenda kuanzisha kitu chao, na kulingana na kauli ya yule member wa Red Cross, jina limenitoka, sawa.
No. Oh, the board member. Yeah, I forgot his name. Yeah.
Sehemu kubwa ya vijana, yeye anasema washauriwe kwamba hakuna kitu cha njia ya mkato. Wewe umeacha kazi, umeanzisha hiki kitu, lakini itakuchukua muda mwingine tena mpaka tufikie sehemu ya watu kwamba wataweza kusubscribe ili na wewe upate chochote kitu kwa upande wa kwako. Itakuchukua muda gani kuweza kufikia hayo malengo na Weusi Fix?
So sahii tunaangalia the next billing cycle tunaweza anza ni after around 18 months from now.
18 months, mwaka mmoja na nusu.
Hiyo inamaanisha around 2028 mwezi wa sita.
Halo
Wow.
kijana.
Patience. So now it's running.
It's been running since 2023 December.
And you as founders have not yet started making a single shilling, but you're already connecting people to these opportunities and people are making money out of it.
We haven't. Yes.
So, kama alivyouliza, I know you've answered this. Like, how are you making it work? Because I believe with the software building, your time, because you're saying you can't leave the program and just do other things. Someone has to be there. So I'm assuming you guys are not doing vitu zingine zote. You're dedicating your time to this. So how are you ensuring that you're staying alive, honestly speaking?
We are pitching to investors. That is one.
Okay.
We are doing okay. Personally, I'm doing some consultancy work with some firms. So on my free time, I do other stuff. I build website apps.
Okay.
I'm also a project manager, so najua ku handle stuff. Yeah, that is how I make a living.
Okay.
Yeah, but for this one, hata kama hiyo in 18 months haitakuwa imefika mahali inataka, I'll still give it time. Yeah, Amazon took 20, 10 years plus.
Yeah.
Facebook ilianza kumonetize after how long? 12 years.
We.
I feel like that's a message you need to send to the young people, because they need to hear it, that when you start something, it doesn't just blow off. And hearing you say such things motivate, because I believe there's someone out there and anajaribu kitu chake, after 6 months it doesn't work out, and their first thought is, let me close this up and go.
One thing is there are some good days and then there is ile siku unakuwa kwa trenches, like deep, deep, deep uko ndani. Watu wanasemanga deep in Fuliza territories.
Mbaya sana.
Yeah, uko mbaya sana. Yeah, some days you are good, you can move easily, you can get one plus one going, you can maybe move from here to Kisumu in a blink. And then there's some days you can't move from Nyali to town. So
Nyali to town umesema mbali. Hapo Nyali, pale Nyali kwenyewe tu VOK na ikwe tatizo.
Yeah. So it's just you just have to keep your head high. Yeah. You don't, unaona Nairobi tunasemanga usikae kwa mashida zako. Yeah, just have that dream and look at it. Don't look at any other thing. Yeah. You can make a thousand pitch. Unaweza enda ukutane na investors who you have a very good concept, mtu atakwambia hapana. Nakumbuka hiyo ndio ilikuwa ni hope yako. You needed that money to keep this thing going for like the next one month. Akwambia no. Does it mean uta close hiyo kitu because ulipata no? No, it doesn't. You have to go on. You have to go to places. Utaenda mahali kama maybe hizi maTVET, wakwambia utume email, nini nini, wakwambia urudi. Saa zingine you don't even have that money to go back. Na umeenda kupitch kwa TVET iko Malindi, na hii mambo ya fuel venye imeongezeka. Yeah, so
Si rahisi.
Si rahisi. Now Reagan, there is that young person. I know hii lazima tuizungumzie, lakini kuna yule kijana ambaye anakusikiliza hii asubuhi ya leo na anaishi kwenye msingi wa kwamba mimi lazima liwalo na liwe, lazima nipate tena kwa njia yoyote. Lakini wewe hapa umesema kwamba leo tuko mwezi wa 7 mwaka 2026. Hii mchakato ulianza 2023.
Ndio.
Tuna miaka 3 hapo. Lakini bado umetuambia kuna miezi 18. Mwaka mwingine mmoja na nusu.
Na nusu.
Na ujue tumeanza huku nyuma. Yule kijana ambaye anakusikiliza, uvumilivu, utulivu, subra, hayo ni maneno mengi lakini yote yanamaanisha kitu kimoja. Umeelewa?
Very true.
Ya kwamba mimi nafanya hivi kazi nyingine zile umetaja, nafanya hii, sijui ni manager, watu watu wote ambayo inakuweka town, inakuweka hapa mjini, but hiki ni kitu chako ambacho wewe na wenzako mnakipenda. Hiyo nguvu ya kusema kwamba tumeanza mwaka 2023, tumefika hapa bado tuna onboard watu, lakini baadaye mwaka mmoja na nusu ndio tutaanza kutengeneza senti ikitokea. Lakini pia amesema hapa hata ikifika hiyo wakati ikiwa bado, na akatupatia mifano ya Shamsa imechukua miaka 10.
Na bado. Ndio.
Akatupatia mifano ya watu wengi ambao kwamba kama mimi nafagilia Facebook, right? Imechukua muda gani mpaka watu wakaanza wao pia kumonetize na watu wengine pia nao kama huku Kenya si ni huu mwaka actually, ama ni mwaka jana mwezi wa 6, right? Kitu kama hiyo, mwezi wa 10 hapo. Sawa. So huo uvumilivu, huo utulivu wa kwamba hii itafanya kazi liwalo na liwe, hata ikachukua muda gani. Kijana anayekusikiliza ambaye kwamba hana hiyo subra, sehemu kubwa ya vijana hawana hiyo subra, na wewe ni kijana na unaelewa, unaweza ukamwambia nini asubuhi ya leo?
Naweza ambia, first of all, it's not even easy how people think about it. Everything is not easy. You can have like a whole plan. Tukitoka shule campus, hata tukitoka campus, tukitoka high school, kwa tunajua tunaingia campus, tuna graduate, tuko kwa job market. Watu wangapi sahii hawako kwa hiyo job market? Tuli graduate now almost, I don't know, 12 years ago.
Ni wengi.
Wengi sana. Kuna watu waliingia hiyo job market, yes, and then after some time pia vitu haziku work out. It doesn't come easy. Sometimes it comes through sweat and pain. You just have to keep your head high and then be hopeful. You hope, people take it for granted, but hope is what keeps people going. Just know tomorrow might be better. I have a funny saying, mwambia a friend of mine, eh? You need to have something that is bothering you every day.
Siku utawacha kukuwa na kitu na kubother, you've stopped living.
100%.
Siku ambayo utakuwa na kitu ambacho kwamba hakikusumbui, wewe umeisha.
Yeah.
Hivyo ndo amemaanisha, si ndio?
I agree 100%. I think in the morning I even said, specifically men, you guys are built to solve problems. And yeah.
Yewe.
The moment you don't have a problem, you are dead.
Oh, umesikia wakati ukihisi kwamba huna changamoto, wewe umekufa ukitembea.
Make sense? Kabisa.
Is it true?
Si maneno yangu.
Ukisema today me I don't have any problem, me I'm okay,
You are done.
Something is not right.
you are done. Something is not right. You need to have something bothering you. In the process, it has to be either work, money, just something, because that is what will keep you going. And then there's one thing people overlook, purpose. You need to have a purpose. Kitambo ulikuwa unaambiwa as a man you need to have a purpose, but generally naona sai everybody needs to have a purpose.
100%.
Yeah, you need to have something you are looking forward to.
I hear you. So on that same note, what does the future of Weusifix look like maybe 10 years from now after you've started making money?
Yeah.
Do we plan on just sticking to connecting people, or are we looking at providing maybe financial literacy to these people that you're connecting with? Like, what does the future look like for you?
For Weusi, in the next 2 months, it was supposed to actually happen this month.
Okay.
We are looking at starting to offer internship programs. We are setting up an office. We are trying to source interns from these institutions up in Mombasa.
Okay.
First of all, Mombasa is very much untapped in tech.
Mm-hmm.
Why do you say so?
I've been to institutions. Last a month ago or like 2 weeks, fortnight, nilikuwa Kenya Coast.
Yes.
I was Polytechnic, yeah.
Kenya Coast hii ni iko hapa Tononoka hapa.
Yeah. I was having a talk na students hapo Chandaria Hall.
Okay.
We were discussing tech and I realized there's a huge gap. I have been to easy schools, Kisauni. I have been to Swahilipot. Yeah. Huge, huge systems where people build actual projects zenye ziko na huge big data and hizi manini. It's still, there's that gap.
Okay.
So what we are trying to do is, first of all, we want to set up an internship program where we will bring people from these institutions to work on our project. Will totally funded by us, kila kitu.
Mm-hmm.
That is one. Two, we are trying to have system yetu, we'll try do vitu kama, not financial literacy per se, but we are trying to have people, mtu anaweza lipwa through platform yetu, they can save or can do some stuff on our platform where they don't have to keep money.
Mm-hmm.
Unaona most mamafua anakuja analipwa na cash, anaenda maybe ako na deni kwa kibanda analipa, and then anarealize anaka kitu.
Mm-hmm. Yes.
So we are trying to have hiyo option ya wanaweza weka pesa kwa system yetu, ama it can be held for some time.
Mm-hmm.
Yeah. We are also trying to get to partner with the county government. That is why I mentioned earlier tulikuwa tunajaribu tulipitch hiyo option ya TVETs na manini
Yeah,
Yeah.
big four, because we are trying to get our students, immediately they leave the institutions, they have somewhere to fall back on. So we are trying to onboard them. Kama sahi, I realized TVETs kuna modular something hiyo ni 3 months unashakuwa na artisan certificate or something.
Yeah. Certificate, yes.
So we are trying to have these people, the moment they are leaving the institution, they're already at least market ready.
Yeah.
So maybe anaenda pale anapata 1, 2, 3. The last thing we are also trying to get is ma hotels, these places wanaweza pata job. We direct them from the institution directly to a place they can get internship programs.
Okay.
Yeah.
All right. Sasa muda wa taarifa ya habari umewadia. Mimi kuna swali moja ambalo nataka tukirudi hapa nimuulize wakati tutakuwa tuna summarize haya mazungumzo.
No. Yeah.
Hii ni umesema inaitwaje hii kitu? Wachana na wewe, umesema ni web, ni app.
So, yeah.
Yeah.
It's an app. Now, sina changamoto na hii. Ni na changamoto na vile ambavyo kwamba uliassemble timu ya nyinyi kuweza kuja na hiki kitu. Wewe, huyo mwingine, mtoto ni Caroline, umesema Caroline.
Na Caroline.
Inapokuja kutaka kushirikiana, tuko watatu hapa ambao msikilizaji anatusikia.
Ni kitu gani ambacho kwamba uliangalia kwa Barisa ukaona kwamba huyu tunaweza tukafanya kazi pamoja, lakini na Caroline alikujaje? Ni vitu gani ambavyo kwamba uliangalia ukaona kwamba hiki kitu tukianza na hawa kuna mahali tutafika? So hiyo ni baada ya taarifa ya habari kutoka kwake Jeanette Karuku. Bila shaka umesikia kuna msemo mmoja hapo amenipunga nao. Shamsa, nikumbushe kabla ya tuende.
If you don't have a problem to solve, you've stopped living.
Yes. You will die.
Yeah. You die now ni kubwa.
Yeah, you will die. That's what he said.
Yeah.
You are dead, not
Yeah, you are dead.
You're dead.
Yeah.
Yeah. So always have a problem to solve.
Wewe umekufa. Yeah. Pambana na changamoto nani?
Changamoto ndo zinakuweka alive.
Zinakuweka uishi. Mamu. Tunarudi hapa kuja kupiga tena story na Reagan Kalee, kuweza kujua. Na wewe pia kama una swali upande wa pili, unaweza kuuliza before aondoke hapa. Yako mengi, kando na kwamba tunazungumzia namna ya wale ambao kwamba wanafanya kazi, hizi kazi ambazo kwamba tunazijua za kawaida. Tunazungumzia plumber, kuna wale ambao kwamba ni mawaita, kuna wale ambao kwamba ni mamafua because ameitaja mara nyingi, DJs na vitu kama hivyo.
Yes, DJ.
Tunachukulia ni kazi za kawaida, lakini siku hizi ndo kazi ambazo kwamba zinalipa.
Ndio. Kikweli.
Unachukulia plumber ni mtu hivi hivi, si mtu hivi hivi by the way. Although for me, mimi plumbing zote hufanya because nikiwa mtoi nilikuwa nafanya plumbing. So hizo siiti mtu wa plumbing mimi. Stima, siiti mtu wa stima
No. Wewe utakuja kufa wewe.
mimi.
Yeah.
Kwanza kikataa naita bro. Bro yuko hapo.
Zoea kupatia kazi kwa wale walio,
Kuna vitu nitaitia mtu kazi nayo na kuna vitu sitaita.
but let's make use of the people that are actually meant to do these jobs, because if we end up doing them sisi wenyewe, wale watakula nini?
Mi sinafanya kidogo pale ambapo nina ujuzi napo, nikifika hapo kama nashindwa ndo naita.
Yeah. Ndo nyinyi wa kujitibu mkiwa wagonjwa, tafadhalini mwende masipitali.
Alhamdulillah.
Yeah.
We tangu nije hapo mi nashukuru Mungu, si kwamba eti siugui, naugua, lakini tangu uje hapo ushanisikia nimesema
Alhamdulillah.
nashukuru.
Naam.
Ndio hivyo. So karibu tena pia na wewe hapa unaweza ukachangia. Tuko naye hapa Reagan Kalee ambaye kwamba tunazungumza. Reagan, before nirudi kwa Shamsa na pia vile vile tuweze kusoma jumbe ambazo kwamba ziko huku. Unajua kwa kila kitu ambacho kwamba mtu anakijenga ni msingi, na kitu cha mtu mmoja kina utofauti
Yeah.
Ndio.
na kitu cha watu wengi kina tofauti zaidi. Idea ilikuwa ya nani ya the project?
Okay. First of all, the idea is mine.
Oh, idea ilikuwa yako.
Yeah. So what happened?
Yes.
Nilianza hii, okay, nilifikiria Weusi as my own November 2023. Back then tulikuwa na some lady we used to, yeah, you get, yeah, you get.
Yeah. Hiyo in quotes. Yeah, I get it. Yeah.
Oh, nimeelewa. You know, I thought,
Yeah.
No, we shikanisha haraka.
oh. Sawa.
Back then we had some lady.
Yeah, so
Okay.
Yeah.
she was like some very smart lady.
Yeah, nilijua tu.
Alikuwa anaweza conceptualize kitu na idraft chini. So nilimpigia simu nikamwambia, "Okay, so I have this idea." Nikamuexplainia kwa simu, akaniambia, "That is the best idea nimeshawahi sikia."
Okay.
Akaniambia, "When you come back home, we'll talk about it." When I went back home, nilipata amesha draft chini hadi amechorea wireframe na kila kitu.
Yeah. Those are the ladies that I love being around them.
So nikaangalia hii kitu nikaona, so what I need, I cannot build this thing and also go to work. I need a website developer.
Yes.
Yes.
So I contacted Barak.
Barak beshte yako sasa.
Yeah, Barak was not even my friend back then.
Yeah.
He was just mtu nilikutana naye mwenye nilikuwa referred naye nao, yeah.
Oh, okay. Kama vile mimi na huyu.
So ye akaniambia, "Hii idea, bro, is the best idea pia nishawaisikia. Mimi sitaki unilipe.
We. Akasema hawataki
Yeah, I don't want money, just give me a share of it."
Okay.
Oh.
A smart guy.
Yeah. So tukakaa chini, nini nini, akaniambia, "Okay, you paid for the website, pay for hizo ma hostings, nini nini," and then tukaianzisha.
People. No, naomba tuende pole pole.
Yeah.
Idea ni yako. The nani? The queen like.
Hapo ukarudi home umepata ishachorwa. Wanawake hao nawapenda. Si imechorwa. Ukawa wewe lazima ufanye job, lakini ukaona now hapa umekuja amekwambia wewe lipia sijui nini nini hizo za kulipa whatever. Then how unajua akishasema yeye anataka share, kuna kitu ambayo mliandikiana?
Yeah.
Yeah, okay.
Yeah, so yeah, he owns 10% of the company. Yeah. So mimi ndo nilikuwa na work around is everything. Yeye juu alikuwa na hold hiyo part ingine, so alikuwa na own 10%.
10%.
Yeah.
Now the other person naye akaja, ama huyo Caroline ndio huyo.
Yeah. So yeye
Caroline ndio huyo, ndio huyo dem.
No.
Ah, huyo ni mwingine.
So after hiyo time yote, actually Caroline we met in this year.
Oh. Okay.
Oh.
Na tulikutana naye pia by coincidence. Venye you can meet somebody on X and then umemtumia message, "Hi, how you doing," nini nini, and then ile tu converse, nikamwambia, "Actually I have this concept I'm working on." Akaniambia, "Whoa, how did you even come up with this stuff? I want to be part of it."
As a partner also, or just Okay.
As a partner.
Okay. Sawa. I kitu mmeitengeneza we na Barak.
Yeah.
Ana 10%.
Yeah.
So that means 90%
Belongs to you.
Is mine, Yeah.
ni wewe. Now, why ukaamua Caroline akuwe part of it?
Caroline was coming in with the resources, one, and the marketing.
By resources, what do you mean?
Money.
Oh, akona do.
And then plus the network. You can have money and you don't have network.
Okay.
Yes.
All right.
Yeah. So plus the network. Yeah.
So ye na ye
Pia nikampatia kakitu.
Share yake ni ngapi?
Yeye pia ako na 10.
10.
Yeah.
So yule quotes ako kama amepotea.
Yeah,
Amefanya God's work. Okay.
Sometimes mambo mingi ni ngumu kuexplain.
Wenye alichora blueprint.
Mambo yake ilisha.
10, 10.
Sometimes in life you can't play a part and then your time expires.
Story ya Moses, watu kutoka Egypt.
Life moves on.
Egypt kwenda
Watu wakufika Canaan wote.
Yeah.
Unfortunately.
Wengine waliishia pale kwa bahari tulivyofunguliwa njia,
Wengine
Wakapotea hapo katikati.
wakaishia Mount Sinai pale.
walikufa kwa jangwa.
Si wote, hata Moses mwenyewe hakufika.
Yeah, sad, sad truth. Yeah.
So huyo ndio Moses, because pia yeye hakufika.
Okay, the thing is, one thing, alikuwa ni mtu anaweza visualize hii kitu. You know, somebody mwenye we did push the Weusifix thing for almost a year. Me, Barak na yeye. I don't want to mention names.
Oh, usitaje.
Yeah.
We taja Barak tu.
So we did push the thing for a year. We pitched. Good thing, Weusi was once pitched in Wall Street in the US, and we actually got funding of 34 million.
What?
But the Mandamano thing, June 20 whatever, 24th, yeah.
2024. Okay.
Ilifanya the investors pulled out.
Oh.
Oh, before they funded the project.
They funded a bit of the money, yeah.
Okay.
But they said, no, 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 your country is too hostile for us.
Unaona maandamano?
Yeah.
Athari moja ya maandamano vijana. It was 34. They just funded a bit. Now your country is hostile.
Yeah. So after a year, the company is now struggling.
Very sad.
We don't have money. People now, not everybody has the resilience that I have. Somebody yeye atasema, no, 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 me, I did not sign up
For this.
Suffering.
Yeah.
Yeah.
So me, safari yako endelea tunayo.
Oh yeah, akakuwa Moses akabaki Mlima Sinai, Joshua na wengine wakaendelea na safari.
Akajitoa. Wakaendelea.
But safari ndio hii imefika. Now, swali jingine, because as tunazungumza hivi, tunazungumza pia na vijana ambao bila shaka wanatusikiliza.
Yeah. Yeah.
Na wewe pia kama una swali, narudia, uliza, because yuko hapa.
Ndio.
Anaweza kuwa si kijana lakini ni kijana, because hata Sifuna tunasema ni kijana.
Na ni kijana.
Akona 40
Yeah.
44.
something, but bado tunasema ni kijana.
Ni kijana.
So ni kijana yuko hapa anazungumza. Miaka yote hiyo Shamsa alianza, Barisa alikuwa pale, mwingine amedondoka, lakini mwingine amekuja kwa huku juu na mmeunga, bado safari inaendelea. 10 10 80 yeye ndo anashikilia. Now huyu Caroline, ni Caroline, right?
Yeah.
Amekuja nao mko watatu. Huyu mwingine wa 10% ulimshauri?
Obviously, you have to, in a business setup, every decision affects everyone.
Yes.
Yes.
Sai, I make choices. It's not like we've not got options in you. Somebody wants to give you money, but you look, hii pesa. It's not even about the money. Somebody can give you 10 million and then what?
Okay.
Anaweza kuja change the whole dynamic of your business.
Yes.
We actually have, just recently tulipata proposal, but this person was telling us we need to change our business model from billing subscriptions to billing commission on every fee. Exactly what you are saying.
Yes.
Niliangalia nikasema no. I cannot build something for almost 2 years and stuff, and then all of a sudden because you want to give me money now I have to change the whole dynamic of my concept.
Change the whole concept. Yeah.
And I said no, I'd rather have hizo siku mbaya mbaya, na one day I'll get somebody who will fund us the right way.
Subscriptions. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakupa huo msukumo wa kukataa? As in, yeah, pesa imekuja. I'm just quoting an example. I'm not saying that's what you ilikuja. Tuseme hii ni milioni 10, na unajua milioni 10 inaweza ikafanya mambo mengi, na hata wewe hapo kidogo ile Ukenya wetu pia na wewe ukapona, because tunaponanga kwenye projects.
Mambo mengi.
Yeah.
Uelewa? But ni kitu gani ambacho Reagan kina kufanya kwamba mimi hii ndio target yangu na wacha nibaki kwa target? Bado tunarudi pale pale kwa yule jamaa shortcut.
Yes.
Wewe umeamua kwamba target yangu ni Shamsa, na Shamsa ndio atabaki target, hata akaja Halima ni Shamsa. Na hao wengine wanachukuliaje hayo maamuzi, ama mnaamua pamoja? Ama kwa sababu wewe una 80% unasema no?
Okay.
This is the way to go.
First of all, there's always democracy and then there's no democracy.
Yeah. There is always democracy and then there is no democracy.
Yeah. So first I will try pick your brains. Like, okay, so I have this deal. What do you think about it? And then tutai discuss, tukishai discuss, and then I ask the second party, what do you think about this? Tutai discuss, and then now sasa nijiite mkutano yangu. Nijiambie, no, we cannot work with this. The thing is, you try look at all factors considered. Money is the first one.
Okay.
You try to look, okay, if I have this money today, what will I do? I'll set up a huge office location, I'll get people, I'll do this, I'll do marketing, whatever, hizo vitu zote. And then what? The whole reason as to why we left employment to do this is because you needed that freedom to think and explore and do all that.
Okay.
The moment you get, unajua sasa ukinipatia pesa yako, uko na expectations.
You have some control. Yeah.
So see, no matter what I do, I cannot, utaniambia nilikupatia pesa na hiyo pesa yangu ndio imefanya umefika 1 2 3 4 5. So why are you not doing this and this and that?
Bado naanza kukuwa enslaved tena.
So that is the whole essence. Ni maana tulitoka kuandikwa kazi.
Hey.
All right. So we've gotten a chance to interact with the app through Brana's phone, and I've seen people with their businesses. I've seen a DJ. I've seen, was it an electrician or someone that was also building a website? So for the people that are listening right now, please go and get the app. Make sure you try and explore and see if there's something for you. But so far from what we've heard, it's working and there's no payment. And maybe for the last question, for instance, I'm someone that is joining right now and I'm getting to access, because I've tried to even tap on one of the service providers and it led me straight to their WhatsApp. So as someone that has joined and is enjoying those perks right now, will it change in the future whereby now, ama ni for the new people that will be joining in ndo watakuwa wako na hizo vitu kama za subscription?
Right now, everybody enjoys all the services for the stipulated time venye nimesema 18 months.
Okay.
Okay.
So not unless something changes, which I don't anticipate anything to change, they'll be enjoying every service on our platform.
Okay.
Especially right now, we are trying to build the communities option. Communities itaeka watu wanaweza converse. Let's say Nyali plumbers wanaweza create community yao bali wanaweza discuss, niko na hii job iko maybe Mkomani, iko Kitaruni, iko this and this place, iko pale Ratna. We can have welders, ma DJs. DJs anasema niko na event fulani, like you see there's maybe some event in Diani.
DJ anaweza sema niko na DJ, niko na event Diani, people who want to come, nini nini, and people can converse. It's like creating a Reddit group community on Weusi.
Oh.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. So kauli yako ya mwisho, Reagan Kalee, kuhusiana na Weusi, lakini pia the young person mwenye anakusikiliza, tukiacha ile story ya kwamba kama hauna shida, hakikisha uko na tatizo, changamoto ambayo unaitatua. Kama hauna hiyo, You are dead.
You're dead.
Okay, what I'd say is, first of all, we are moving from kitambo ulikuwa we are going through the 844 system ndio upate kazi, and like we were so fixated on the kukuwa employed. But right now you realize people are also going to the gig economy. It's not a mistake to have multiple skills.
Wow.
Yeah. Personally, for me, I'm thinking of going back to TVET, niende nisome maybe mechanic. Yeah. You can try have different skills because at the end of the day, your skills are irreplaceable. Today, somebody can't say, okay, hata sahi, how fast do you think AI will come and be a presenter?
Hiyo.
We still have a few years, but it will happen eventually.
Ah, ameshasema kule mwanzo.
It will not.
Ashasema aliua hiyo kitu.
It will not.
Eh.
So your skills are irreplaceable. AI will never paint a house, hata in a million years.
Lakini naye anagonga.
But we do have robots that are taking
Painting houses, a whole skyscraper.
Not yet, but it will happen eventually. Who would have thought one day we're going to have robots serving us in a restaurant? If we told that story like 15 years ago, that would have been a different discussion.
How long does it take to serve you?
The robot? Not too long.
The thing is, the technology behind it, it needs a human.
Building the robots.
Let me ask you,
Shamsa.
today, how many institutions in Kenya are offering robotics who can build advanced big tech?
I don't know of any.
Okay. In China, I don't know, Changzhou or something, they have almost 10 universities. And look at how fast or how slow your technology is coming about, the humanoids and everything. Today in Mombasa, how many hotels umeshaona zenye zinafanya hiyo waitress ama waiter anaserve chakula?
Yeah,
Not yet.
So we are trying to say, okay, AI will come and do all this stuff, but how soon will it happen in Kenya?
That is the question.
Yeah.
How soon will it be in Kenya?
First of all, we have to always remember to keep our conversation yote. We are a third world country.
We don't like that name nowadays. We call ourselves developing country.
And banange, tusemeni tu ukweli, we are a third world country.
We are a third world country.
History ya developing country tuachane nayo.
But we don't call ourselves that anymore.
It is a third world country, Shamsa. Just accept it.
To keep peace, yes.
Another thing, you see, okay, for my ideologies may be a bit different from people.
Yeah.
Okay.
Yeah, because even if you look at 844 and the CBC,
Yes.
844, it was bringing people when you work on a merit, people who are like sharp in the head. I've never interacted with CBC, but I think the whole concept is a bit flawed. You cannot tell mtu ako, I'm from Homa Bay, uko ndani.
Ni sawa, sawa jamani.
You cannot tell somebody, let me not use Homa Bay, let me use Watamu. Somebody to go and print up an apple and color it. The parent, first of all, hajawahi ona hiyo apple na macho.
Hailimwi huko. Naiona tu.
So how will you produce somebody you want to go and replace AI na mtu hajaiona apple?
Ni maswali magumu sana.
That is something we need to think about as a people.
Yes, we will get there eventually. We're not saying we won't. My thing is, eventually Yeah.
Thing is, you have to accept kuna maswali magumu ambayo hayana majibu.
Very, very true. If we dive into CBC and it's working, we will all agree that we brought this idea a bit too early when we were not ready for it. I'm all about that. But it's also a new thing that is in the process of developing. Maybe we'll have a totally different conversation 15 years from now when we've figured things out. And by then also technology would have gone a few steps forward.
A notch higher.
Yeah.
15 years from now, I think in Mombasa we are still talking about urban development, not technology.
Man, umekuja kugonga.
Ah, mimi I love people wenye wako open minded.
Yeah.
It's a fact.
In Mombasa, 15 years from now, we are still talking about urban development. In Kisauni, we still have informal settlements.
Okay. Yeah.
Yeah. So we cannot say we need to have a robotics and
You said talk about robots.
But I think what you're forgetting is, information is also accessible from our phones.
we are,
We don't have to wait for the Kenyan government to be able to teach us AI in a class.
What are you? Yes.
I can access information from my phone.
Okay.
I know people that right now are learning about AI and robotics from, I don't know, US, China, through their laptops.
Haya. Now, sawa. Sasa Reagan,
Yeah.
yeah.
we look you for another day. Tuje to discuss hii topic ya technology, pure technology.
Yes. Hiyo technology and AI.
Teknolojia and AI.
Yeah.
Tujue the aspects, vitu ambavyo kwamba tunaweza kufanya na vitu ambavyo kwamba ita take long for us to achieve. Na was it nataka kusema mistake, lakini tena ulimi unakuwa mzito hapo kwa CBC from this, because yeye amesema aspect yake, analogy yake ni 844 ilikuwa ina produce smart and sharp people.
Yeah. Yes. Smarter people. Yeah.
Sasa hivi ni kama mbetu whatever. Reagan, asante. Hii topic ni tukiendelea hapa huyu atachemka because she was once a teacher.
Ni ndefu.
Ah, okay.
Now you understand. But asante sana kwa kuja na asante sana kwa mtazamo wako na asante sana kwa Weusi Fix.
Yeah.
Hii tutatafutana, niko na 1 2 3 watu ambao wanaweza wakajoin hapo na kampuni ikue.
Yeah.
Kweli kabisa.
Sasa.